Rahmani Rahim. UKUMBUSHO baada ya habari. Mwezi naam unatuaga. Kama darasa la mwezi huu mwema tumelisoma vyema, alhamdulillah, tumeshafaulu kwa waliopasi kila eneo la unyenyekevu, subra na kuridhi amri na sharia za Allah. Furaha iliyoje kama tutayaona dhahir malipo makubwa aliyotuandalia Allah. Itutoshe kuwa ni neema kubwa kwa mimi na wewe kuzitakasa nafsi zetu tukafanya ibada ambazo zaidi ya miezi 11 kabla ya Ramadhani hatukuwa tukizimudu. Tumesamehe mangapi tuliyoyapenda, lakini Allah akatuzuilia nayo hadi umalizike mwezi huu wa saumu na ambayo ni halali kwetu. Hii ni namna mojawapo ya kufaulu na njia moja ya kutubu tutakaposhika maadili mazuri tuliyojifunza ndani ya mwezi wenyewe. Inatupasa tushike vyema mafundisho ya Ramadhan. Wale waliojazana misikitini iwe ni endelevu kwao. Wale waliojizuilia machafu wakaweza, basi mumepata mwanzo mzuri wa kudhibiti nafsi na matamanio mabaya. Wale waliodhibiti ndimi zao na hasira zao ndani ya Ramadhani, tulikamate hilo, litatusaidia huko twendako. Wale waliotoa sadaka zao kwa mafukara na maskini, hamkufilisika, hamtofilisika. Liendelezeni hilo kwa hurumia wanadamu wenzenu. Mtashukuriwa na kuombewa dua, bali na Allah atakuzidishieni. Ramadhani inamaliza uwepo wake kwa mwaka huu. Darsa nyingi misikitini zilikuwepo. Mashekh na wanazuoni wamefanya kazi kubwa. Allah awazidishie ilmu na awalipe pepo ya Firdausi, wawe pamoja na manabii wema pamoja na mashahidi. Hakika wametekeleza wajibu wao. Wanastahiki shukrani za dhati maimamu walioongoza sala zote za faradhi na sunna kama tarawih na visimamo vya usiku. Na pongezi za pekee ziwaendee maimamu vijana. Wengine waliwasalisha watu kwa utulivu mkubwa na kufuata hukumu kwa tarawehe na nyingine za faradhi. Tuwashukuru sana taasisi binafsi zilizoandaa misabaka ya mashindano ya kusoma Qur'an kwa mwezi huu wa Ramadhani kwa kuonyesha vipaji vya kuhifadhi mpaka juzuu zote 30. Ni jambo la kupendeza na kupongezwa kwa udhati kabisa kwa viongozi wa juu wa kitaifa kujumuika na waumini kwa kushirikiana na wananchi na waumini huku wakisali kwa misikiti mbalimbali, pia kushiriki katika ufunguzi wa misikiti sehemu mbalimbali. Kwa moyo huu huu tunamuomba Allah awape nyoyo za uadilifu, imani iliyokomaa nyoyoni, na watuunganishe, tupendane, tuheshimiane na kudumisha amani, mshikamano, na tubariki sote tuondokane na uduni wa maisha kuelekea ukwasi wenye kheri na salama. Kwa wakulima tunamuomba Allah awakuzie mazao yao na mvua zinazonyesha ziwe ni za kuzalishia, zisiwe za kugharakisha. Allah walinde wavuvi na visa vya bahari na wavune kwenye shamba hilo lililosheheni vitoweo vyenye ladha na kutia siha. Walimu wa skuli na madrasa, Allah awazidishie elimu na uwape hikma ya kuendeleza fani zao. Allah mtukufu wape subra madaktari na wauguzi na uwajaze huruma, utu na ubembelezi na kushika vyema miiko ya kazi zao. Allah uliye na uwezo waongoze walinzi wa nchi, walinzi wa usalama wa raia na mali zao, watunze nidhamu za kazi zao kwa uadilifu, uaminifu na kutambua kuwa wao ni sehemu ya raia na wana dhamana maalum ya kuwasaidia na kuwapa matumaini, kwani uzeeni kwao watarudi na kuishi uraiani. Hivyo kujenga mashirikiano ya dhati huku sote tukiheshimu sheria tulizojipangia. Allah mtukufu tunakuomba wajalie wafanyabiashara waendelee kuuza kwa bei halali na kuwahurumia walaji na wanunuzi ili biashara zao zikue, na wafungue nyoyo zao wale wanaosahau kuwa kuna zaka itolewayo kusafisha mali zao, pia Allah kuwabarikia. Wanusuru Allah vijana wetu waondokane na tabia mbaya na waunganishe wanandoa wanaoshindwa kuelewana ili kupunguza wingi wa talaka, jambo linalokughadhibisha. Allah mtukufu wape wake wema vijana wetu na uwawezeshe kuchuma mahari halali. Pia takhfifu iwekwe mbele ya wenye mabinti ili vijana wengi waoe na mabinti wetu waolewe, na hizo za jinsia moja zivie ziangamie. Tukumbuke tunaelekea sikukuu ya Eid, tusiharibu amali zetu. Huenda baadhi yetu ikawa hii ndiyo Ramadhani ya mwisho, tusiwahi ijayo. Hivyo tusifanye maasi ndani ya Eid, kwani mwenye kufanya hayo siku ya Eid ni sawa na kumwasi Allah siku ya Kiyama mbele yake, ambayo ni jeuri iliyopindukia. Basi usijiandae huko. Kijana tulia, Ramadhani imekusafisha, usijitie tope upya, utajilaani mwenyewe.
Allah waponyeshe wagonjwa wetu na uwape nyoyo za subra wauguzao majumbani. Allah mtukufu wanusuru wasafiri wa baharini, nchi kavu na angani, wafike salama kwenye safari zao. Allah mwenye ukwasi, tukidhie madeni yaliyotusakama na utuondolee aibu ya kudaiwa au kuyakwepa madeni hayo. Allah tuwezeshe wale wanaotaka kutekeleza ibada ya hija mwaka huu, tupate uwezo na tufike kuitufu nyumba yako tukufu, na uwafanyie wepesi wale wanaosubiria pensheni zao na wawahi kuifanya ibada hiyo. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.